Jina lenye uzima ni jina la Yesu, jina lenye amani ni jina la Yesu, jina lenye uzima ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema tena, Mungu ametuleta pamoja.
It is a good evening that the God has brought us together.
Amekulinda, amelinda tangu jana.
He has secured us from yesterday.
Tumeletwa kwa ajili ya ibada ya maombi.
We have been brought here for the sake of the service of prayers.
Ikiwa nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
While behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
kiamini ya kwamba Roho wake yuko pamoja nasi.
believing that his spirit is with us.
Tukikaa hivi,
When we sit like this,
Mungu ana plani ya kila mmoja.
God has a plan for each one of us.
Tangu kuzaliwa,
From the time you are born,
Mungu tayari ana roadmap alichora.
already God had a roadmap for you.
Anajua wewe utapitia na wapi, Rimba atapitia na wapi, apitie kwa yapi.
He knows where you are going to pass through, where Rimba will pass through, and what circumstances are going to pass through.
Lakini mwisho wa yote ni wokovu.
But eventually you're coming to salvation.
Ndio tuko humu kuokokani
So that's why we are here in salvation,
ili ile plani ya Mungu maishani mwetu itimie.
so that the plan of God upon our lives may be complete.
Na plani ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni mema,
And the plan of God upon the life of a human being is good.
si mabaya.
It's not evil thing.
Utapita mabondeni,
Passing through valleys,
utaifanya kama utapotea huko,
looks like going to perish there.
lakini ile Mungu alilopanga maishani,
But what God has planned for you in your life,
ukimwamini yeye na kuenenda katika njia zake,
once you believe in Him and going according to His ways, it will be made complete.
itatimia mipango yake. Uone imeingia katika dhiki, lakini anasema mawazo yake si dhiki hiyo.
Seeing that I've gone in tribulation, but then he's saying his thoughts are not about the tribulation you have.
Mawazo ya Mungu ni amani.
The thoughts of God are peace.
Sasa anakuangalia ili ufikie hiyo amani anayokuwazia.
So he's looking at you for you to be able to reach the peace he's thinking about.
Je, unakaa katika njia zake?
Then you must be abiding according to his ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kushuhudia jana,
That's why I gave you a testimony yesterday.
kuota kote huko na kutembea kote huko,
All that dreaming and all that walking.
lakini Mungu alijua siku moja nitakuja kuokoka.
But God knew one day I will be coming to salvation.
Alijua atakuja kuniokoa
He knew that he's coming to deliver me
katika mji ambao haujui Mungu.
in a home or from a homestead that never knew God.
Lakini Mungu akanitoa huko akanileta hapa.
But God brought me from there and brought me here.
Yote hayo alijua atayapitia,
And he knew I will pass all that, so many tribulations, the lack of peace.
dhiki nyingi hizo zote, kukosa usingizi kote huko, lakini akajua ya kwamba atakapokuja akubali huyu
But he knew that once he agrees to believe in me
kuniamini mimi na kukaa katika njia zangu,
and to abide according to my ways, I'm going to deliver him out of all this.
haya yote itamuokoa nayo. Hata wewe nawe waweza kupita katika dhiki nyingi, lakini kwa sababu Biblia inasema, Mungu anasema mawazo yake ni mema kwetu sisi sote,
So you may also be passing through many tribulations, but then the Bible is saying the thoughts of God toward us are good.
anatuwazia mema, tuwe na maisha ya tumaini siku za mwisho,
He's thinking good of us, that we may have hope in our last days, not evil things.
si mabaya. Ndio anasema alituumba
That's why he says he created us
tutende matendo mema ambayo yeye mwenyewe aliyatengeneza tangu mwanzo huko.
that we may do good works, which he ordained from the beginning.
Kwa hiyo mabaya si yetu.
So evil things no concern us.
Hata mtu ajapokuwa ulevini, hiyo si mipango ya Mungu.
Even though you may be in drunkenness, but that's not the plan of God.
Hakuumbwa akae ulevini.
You are not created to be a drunkard.
Hakuumbwa akae kwa anasa.
You are not created to be in pleasures of the world.
Huwa ameibwa na shetani kufanya hayo yote.
That way you must have been stolen by the devil.
Maana tuliumbwa tutende mema.
Because we were created to do some good work.
Kwa hivyo hata hujapotenda jema lolote lile,
So when you do anything good, you should not be praising yourself, because already God created us to do good things.
si la kujisifia. Maana Mungu tayari alituumba tutende mema. Kwa hivyo ni Mungu ametimiza maishani mwako
So it is God having fulfilled in your life
kufanya hilo zuri aliloliumba ulifanye.
to do something good which he created you for.
Sasa kujisifu kwetu ni bure.
So our praises are nothing.
Watu wakuite wa ajabu kweli,
People may call you wonderful,
Lakini wewe ujue ya kwamba mimi si wa ajabu.
But you should know that I'm not wonderful.
Hilo jema nimelifanya,
The good thing that I've done, I was created to do that.
niliumbwa nitende hayo, na Mungu mwenyewe ametimiza hilo.
And God himself has manifested that.
Si kitu cha kujivunia hicho,
So it's not something that I should be proud about until you call yourself wonderful
hata ujiite wa ajabu, maana umefanya jambo zuri.
because I've done something good.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikushukuru Mungu, asante, umetimiza agano lako maishani mwangu, kuniwezesha kufanya jambo hili jema.
You just have to thank God, say thank you. You have fulfilled your covenant in my life, enabling me to do something good.
Wanadamu wasiojua
Human beings who are not aware
watasifu kana kwamba ni wewe kwa akili zako,
may be praising like you have done it through your own understanding.
lakini mtu aaminie Mungu moyoni mwake na rohoni mwake asikii yeye ni kitu,
But anybody who believes in God, in his heart, in his spirit, does not feel like he's something.
ajisikii yeye ni kitu.
He does not feel that he's something.
Anajua ni Mungu ametimiza agano lake kunitia nguvu kufanya jema hili kwa utukufu wa jina lake.
He knows that it is God, having fulfilled his covenant, strengthening me to do this thing good for the glory of his name.
Ndio anasema katika Waefeso 2:8,
That's why he says in the book of Ephesians 2:8,
tuliumbwa tutende mema
we were created to do some good works,
ambayo Mungu mwenyewe aliyatengeneza tangu awali,
which God himself ordained from the beginning, that we should abide by that.
kwamba tuenende kwa hayo. Mwanadamu yoyote huwezi kujisifu,
And any human being should not praise himself.
ujiite wa ajabu.
That calling yourself wonderful.
Ndipo mwingine huenda hasara,
Another one may go losses
maana wataka uingie kwa maisha ambayo sio Mungu alikupangia.
because you want to go into life that God has no plan for you.
Wataka uingie kwa maisha ambayo Mungu sio akupangia,
You want to go into life that God has no plan for you, or maybe his time is not yet.
au wakati wake bado. Wataka uishi maisha
You want to live a life
ambayo Mungu hajakupangia uingie kwa maisha haya.
which God has not planned that you should go into that life.
Wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi,
You saying a man like me, and a man like me, and a man like me.
basi ni kweli, yaweza kuwa hata ni kweli hayo maisha hayo unayoyataka Mungu atakufikishia,
So truly, you may be deserving to get what you want to get, but then the time is not yet come.
lakini wakati wake bado. Kubali haya manyonge ambayo umeishi kwayo,
So accept the weakness that's within you.
usiseme mtu kama mimi.
Do not say a man like me.
Mungu anakupitisha kwa hayo, kesho aje akuweke kwa hayo mema,
God is making you pass through that, and then tomorrow coming to put in good things so that you may glorify him, and that the Gentiles may also glorify him, that truly God is God of salvation.
ili umtukuze Mungu na mataifa wamtukuze Mungu, kwamba kweli Mungu ni wa kuokoa. Maisha aliyokuwa nayo yule na hali alizokuwa nayo ndugu yule na hali aliyokuwa nayo dada yule, kweli Mungu ni wa kuokoa.
The life that man had, and the condition that brother had, and the condition that sister had, truly God is God of salvation.
Umepitishwa kwa hayo, lengo kesho watu watukuze Mungu.
You have been made to pass through that so that tomorrow nations may praise God.
Lakini waweza kuingia madeni,
But you may go into death
uingie maisha ya gharama,
and go into life, costly life,
maana wataka uishi maisha ambayo sio Mungu ambayo
because you want to live a life that God has not planned for you.
kweli ni mema anakutakia, lakini wakati wake bado,
Truly, he wants to you get the good things, but then the time has not yet come.
wakati wake bado.
The time has not yet come.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakwaza watu maana umejitakia.
Going to offend people because you have wished for yourself.
Kwa hivyo anasemaje?
So what is he saying?
Mpaka 10, Waefeso 2:8-10.
Ephesians chapter 2, verse 8 to 10.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are you saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema tunaokolewa kwa njia ya imani,
He says that we are saved through faith,
si kwa matendo yetu,
not through our own deeds.
ni kwa neema katika Bwana Yesu.
It's through the grace in Jesus Christ.
Mtu yeyote hawezi kujisifu,
That nobody should boast,
maana tukazi yake Bwana Yesu.
because we are his workmanship,
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema,
created in Christ Jesus Christ that may do good works.
Kwa hivyo hata utajapoona mtu ameingia katika mabaya, ujue huyu mtu ameibwa na shetani.
So even if when you see anybody going into evil things, you should know that that man has been stolen by the devil.
Hakuumbwa atende mabaya haya.
He was not created to do those evil things.
Tuliumbwa na Mungu wetu tutende matendo mema,
You were created by our God that we may do some good works.
ndio tuliowekewa tuyatende.
That's the thing that was ordained for us.
Mabaya si yetu, ijapo tutapita kwa hayo, dhiki iko.
Evil things not concern us. Even though we may pass through them, tribulation is there.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini si matendo machafu.
But those are not bad deeds.
Lakini dhiki, njaa, kupungukiwa, kuumwa, tutapita kwa hayo.
But then tribulation and hunger, deficiency or lack, or maybe falling sick, we are going to pass through all that.
Hiyo ndio inaitwa dhiki.
The thing that we call tribulation.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema hiyo iko dhiki,
He's saying tribulation is there.
lakini anasema Mungu aliyetuita atatuokoa na atuweke katika utukufu wake.
But he's saying God who called us, He save us and put us in his glory.
Kwa atakayevumilia, kwa atakayengoja, kwa atakayeamini kwamba Bwana Yesu aliniitia mema na ataniokoa, kesho wokovu utaonekana kwake.
To all those who persevere, to those who are going to wait, to those who are going to believe that Jesus called me for good things and he'll deliver me. Tomorrow salvation will be seen in that man.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu alimaliza kazi na akasema imekwisha, imekwisha.
Because Jesus Christ completed all the work and he said it is finished. It is finished.
Hati ya hatia ya dhambi aliifuta akigongomea pale msalabani.
The certificate of accusation was broken when he was put on the cross.
Ile hati ya hatia ya dhambi inayotushitaki mbele za Mungu, dhambi tulizozifanya kule kabla hajamjua Yesu Kristo,
That certificate of accusation of sin, which is accusing us before God, the sins that we committed before knowing Jesus Christ, which the devil was accusing us with.
ambazo shetani alikuwa anatushtaki nazo. Bwana Yesu alikuja akaifuta hiyo hati hiyo, akaigongomea msalabani.
Jesus Christ came and he broke that certificate when he was put on the cross. So the wall that was separating us from God, he broke it down.
Kiambaza kinachotutenga na Mungu akibomoa. Tuko karibu na Mungu wetu sasa.
So we are now very close to God.
Tumuombalo analisikia.
Whatever we pray for, he may hear.
Unapomwambia niokoe pale anasikia.
When you tell him, deliver me from this, he hears the prayers.
Maana kile kiambaza Bwana Yesu alikiangusha.
Because the wall was separating us was broken down.
Kwa hivyo vile wewe ulivyo na mimi vile nilivyo, ni kwako nyumbani, ni wapi unapopiga goti au unapoomba moyoni,
So the way you are and the way I am, you may be in your house or wherever you may be. When you kneel down or pray in your heart,
amini kile kiambaza kilichokutenga na Mungu, Mungu alikibomoa.
believe that the wall that was separating you from God was broken down.
Maombi yetu si paka upige magoti.
So our prayers are not necessarily have to kneel down.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa atawatembea hivi, lakini kule moyoni unaomba, Mungu okoa ndugu yule, na Mungu niokoe na lile, na Mungu anaangalia.
You may be even walking, but in your heart you're praying. God deliver that brother, and God also deliver me from that. And God is looking at all that.
Amen.
Amen.
Watembea lakini unaomba, umeketi na unaomba, unakula chakula lakini huku unaomba, na uamini Mungu amesikia.
So you are walking, but you are praying. You are seated, but then you are praying. You are taking your meal, but again you are praying. And you believe that God is hearing that.
Bwana anasikia.
Then the Lord will hear.
Maana kile kiambaza kilichotufanya tuwe mbali na Mungu,
Because the wall that was separating us from God, Jesus Christ broke it down.
Bwana Yesu alikibomoa. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema tuko karibu na Baba Mungu, tumwambie hapo, sauti yetu anaisikia.
So now he's saying, we are now closer to our Father. Whenever we pray, he hears our voice.
Kama wewe huamini hilo, amini hilo leo.
So if you believe that, and if you don't believe that, then you believe it today.
Unapokuwa nyumbani kwako, unapokuwa kazini kwako, unapokuwa shambani kwako, ukiomba kule moyoni kwa jina la Yesu, Bwana okoa dada yule na ndugu yule, kule moyoni Mungu anasikia.
That whenever you are in your house, or maybe at your place of work, or maybe in your field, when you pray in your heart in Jesus' name, oh Lord, save the sister and the brother. In your heart, God is hearing that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuwanawe, alituumba ili tutende matendo mema, na anafurahia akiona mwanadamu anamwamini yeye.
Because we are his children, he created us so that we may do some good works. And he's rejoicing when he sees human beings are believing in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu ana furaha kubwa sana.
Jesus has great joy.
Unaniamini mimi kwamba niko hai, nilitoka kaburini?
You believe in me, that I am alive. I came out from the dead.
Wakawa wamejifungia wanafunzi kabisa,
So the disciples had locked themselves inside the room.
wanaona kuuawa tu na Wayahudi.
They were seeing bingo, they were seeing death killed by the Jews.
Bwana Yesu akaja na milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu.
So Jesus came and the doors were closed. He said, may peace be upon you.
Wakashituka, amani iwe kwetu tena?
So they were astonished. How peace to be upon us?
Na ni nani huyu?
And who is this?
Na sisi tumefunga milango, ameingia na wapi?
And we have closed all the doors. How has he entered?
Akawaona, amewaambia amani iwe kwenu,
So he saw them having said, may peace be upon you.
lakini bado hawajachangamka, hawajachangamka.
But still they were not cheering.
Maana wana maswali bado.
They were not cheering because they were questioning themselves.
Wana maswali, ni nani huyu?
They were questioning themselves, who is this man?
Akawaonyesha mikono yake, Alama za misumari.
Then he had to show them his hands. And the marks of nails are there.
Alafu akafungua joho lake akawaonyesha alama.
And then he opened his gown and showed them on his side. So they became cheerful.
Wakachangamka, kumbe yuko hai kweli, alisema atafufuka.
So truly, he is alive. He said that he's going to resurrect.
Kwa hivyo wakajisikia wako salama, maana Mwokozi yuko hai.
So they felt that they were very safe because the Savior is alive.
Hata wewe ujisikia uko salama, maana Mungu wa mwanzilishi yuko pamoja nawe.
So may you also feel safe because God of the founder is with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utembeapo ujisikie uko salama, maana Bwana Yesu alikuumba, aliniumba tutende matendo mema, ajitukuze maishani mwetu.
Wherever you're walking, you should feel yourself because Jesus Christ, who created you and me, that we may do some good works, that he may glorify himself in our lives.
Na anasema lolote muombalo nitafanya.
And he said, whatever you pray for, I'm going to fulfill.
Ndio tumekuja sasa.
That's why we have all come.
Sasa bidii yetu tujitahidi kukesha
So our diligent effort, let us struggle to be vigilant, that we may do the will of God.
kutenda la Mungu. Ndio anasema kesheni, kesheni ninyi, maana mwovu halali.
That's why he said, be vigilant, be vigilant, because the adversary is not asleep.
Vile yeye asivyolala, ninyi nanyi msilale.
The way he does not sleep, and you should also not sleep.
Si hata ukeshe kuomba tu mpaka asubuhi.
It's not that you should be vigilant the whole night praying.
Ukiweza wewe omba, lakini kukesha maana yake kukesha kumwamini yeye, kukesha kuvumilia, kukesha kupenda ndugu.
If you're able, you can do it. But being vigilant means being vigilant in believing him, believing in perseverance, being vigilant in loving brothers.
Makwazo yako hayana budi, makwazo yako, lakini tafuteni kwa bidii.
Offenses are always there. But look diligently.
Bwana Yesu anasema katika Paulo, kuwa na amani na watu wote,
Jesus is saying in Paul that you should have peace with all men.
kwa bidii kukesha huko.
Diligently, that being vigilant.
Jirani ashangae, niliyomtamkia jana yule si ya kuwa leo anisalimie mmeamkaje.
Even neighbors will be surprised. The word that I uttered to him yesterday are not to make him greet me this today, but he doesn't know that you are very vigilant, seeking diligently to have peace with all men.
Kumbe hajui wewe unakesha kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, mpaka atasema kweli yule ameokoka.
Until he says, truly this man is in salvation.
Niliyomfanyia jana na juzi
The things that I did to him yesterday and the day before yesterday
si ya kuwa hata aje mlangoni mwangu aseme mmeamkaje.
should not come to my doorstep and greet me, good morning.
Kawaida ya duniani huko,
That's the way it is in the world.
lakini kumbe wewe ni wewe ukeshaye
But then you are a man who is vigilant.
na kesha kusamea kukoseaye.
Being vigilant, forgiving those who are offending you.
Anasema kwa sababu hiyo Mungu naye atawaweka katika utukufu wake, atawaweka katika utukufu wake,
He's saying for that reason, God also will put you into his glory
maana ninyi mnakesha.
because he has seen that you are vigilant.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu hamlali,
Because you don't fall asleep.
mnakesha mkijitahidi kupenda ndugu, kuhesabu wengine bora, kuachilia, kutenda mema.
You are vigilant, struggling, loving brothers, esteeming others better, pardoning, and doing good.
Wakeshao huwekwa katika utukufu wake.
Those who are vigilant will be put in the glory of God.
Kesho wajapofanana wataanguka kesho, jana utaona kesho wamesimama ndio wale
Tomorrow, even though you may look like you are falling tomorrow, but then tomorrow you find them standing very firm,
kama akina Petro na Yohana.
like Peter and John.
Wanaambiwa hatutaki mseme jina la Yesu.
They were told do not speak about the word of Jesus Christ.
Wakasema sisi mnatufunga tusiseme kwa jina la Yesu tuliyemuona wazi akituokoa.
Then they said, you are binding us that we should not speak up in the name of Jesus Christ, who we saw openly saving us.
Wakiwafungia hapa ndio hao wako mwareni.
So when they bind them here, tomorrow they're outside there.
Wanakesha, wanakesha, wanakesha.
They are vigilant. They are vigilant. They are vigilant.
Haleluya!
Hallelujah. They were never getting tired.
Hawakuchoka, na ndivyo mwanzilishi hakuchoka.
And that's exactly how the founder mother was never getting tired.
Ndio leo tuko hapa, maana yuko mtu aliyekesha,
That's why today we are here. Because that was a man who was vigilant. A man who was vigilant.
aliyekesha anatukanwa huku na huku, yeye anakesha.
Being insulted here and there, but he was very vigilant.
Ndio sisi na tukavunwa leo, ili tukeshe kwa ajili ya wengine.
That's why we were reaped today, we are here. So that we may also be vigilant for the sake of others.
Kwa hivyo vile wewe ulivyo vile, kuna road map Mungu aliichora tayari.
So the way you are, there is a roadmap that God has already drawn.
Anajua pale atatatizika kidogo,
He knows that I'm going to get some trouble there, but still I'm going to deliver him.
lakini mimi nitamuokoa tu. Amen. Ndio weza kuona umepita kwa dhiki nyingi, lakini Mungu amekuvusha.
Amen. That's why you may see passing through many tribulations, but then God is making you, giving you a breakthrough. To those who are persevering,
Wavumiliaye hata katika dhiki imekuja,
even in the tribulation that has come upon you,
lakini anaamini Mungu ni wa kuokoa.
but then you believe God is God of salvation.
Ndio ile barabara Mungu aliyochora kwa ajili yake itakamilika.
That's why that roadman was put there specially or specifically for you.
Kila mmoja aliwekwa hapa duniani, Mungu ana mipango yake.
Everyone in this earth, God has a plan for him.
Mwisho wa yote uitwe nani?
So eventually, whatever you may be called, whatever you may be called, but eventually, that you may inherit the kingdom of God.
Uitwe nani? Mwisho wa yote ni kurithi ufalme wa mbinguni.
Hicho ndio cheo cha mwisho hicho
That is the last rank that God is wishing for all of us.
ambacho Mungu anatutakia hicho. Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho wa yote, madaraka ya mwisho na cheo cha mwisho
That eventually, or the rank or the level of all human beings is to inherit the kingdom of God.
ni kurithi ufalme wa mbinguni. Duniani uwe na magorofa yote, mashamba yote yawe yako, hata Kenya yote yawe yako, lakini mwisho wa yote ni ufalme wa mbinguni.
You may have story houses in the world and all fields of this earth. Even you may be owning the whole country. But eventually, is the kingdom of God.
Haleluya. Hata dunia yote iwe yako hii,
Hallelujah. Even if you own the whole world, that it may be called, it belongs to Rimba, the whole world.
iitwe ni ya Rimba yote, dunia yote, wo manyumba yote yawe yangu,
All houses to belong to him.
wote wawe wapangaji wangu, na mashamba yote niwe nimewakodishia mimi.
All to be your tenants. And all you be the reign or the landlord of all the land.
Mwisho wa yote ni ufalme wa mbinguni.
But eventually, the last level is the kingdom of God.
Masikini na tajiri, mwenye cheo na asiye cheo, kipimo ni hicho.
The poor and the rich, and those who have ranks and those who have no ranks.
Langoni tutakuwa hapo, mwenye manyumba yote tutakuwa hapo mlangoni hapo, tukipimwa kila mmoja kwa matendo yake.
But that is the same level. Those who own the all houses on earth, but everyone will be weighed according to his deeds.
Aliyedhulumu, haya dhuluma zake kaa kando pale.
Those who are justly obtain things, oh, okay, with all your injusticeness, and those who did rightfully,
Aliyetenda haki, japo masikini huko ana kitu,
even though you are very poor, you have nothing,
lakini huku laumu mtu, huku dhulumu mtu,
but you never robbed anybody, never complained of anything.
ulitenda haki wewe, japo umasikini, lakini huku nyang'anya mtu, hukuchukua cha mtu, ulikula kwa unyonge Mungu akupacho.
You did what is right, even though you may be poor, but you never robbed anybody, or you never robbed anybody. You are eating through inferior ways that you may get.
Haya, ingia langoni hapa.
Okay, go into the gate.
Wewe ulikuwa na vingi tena hukutosheka navyo, hata mnyonge wewe ukamnyang'anya kile cha kidogo.
Or you had so many things, and again you are not contented with that. Even you are robbing the weak.
Haya, pita pande hii na wewe.
Okay, pass this other side.
Fungu lako wewe ni la huku motoni wa milele, moto wa milele na milele.
This is now your portion. Everlasting fire. Yeah?
Haleluya!
Hallelujah.
Ghorofa zote, manyumba yote hayatatuokoa.
All the story houses and all the houses, they are not going to deliver, going to save you.
Ndio mmoja akasema, mwache huyu arudi huko duniani, akawaambie ndugu zangu na baba zangu.
That's why one said, let that one go back to the earth, then he may go and inform my brothers.
Akaambiwa wako tayari manabii huko wao,
He was told there are prophets there.
wasipowasikiza wao basi nao hawataokoka.
If they don't hear them, that's all, they're not going to be delivered.
Maana aliona kule juu kule
Because he saw what was there,
mateso anayoyaona,
the persecution that he was going through.
akatamani mmoja arudi hapa awaambie ni kweli kuna jehanamu na kuna pepo.
And he desired at least one should go back and to tell them truly there is hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema kesheni jamani, tukeshe.
That's why Paul said, should be vigilant.
Umekwaza, kesha kujaribu kusamehe.
You have been offended. Be vigilant in forgiveness.
Usiruhusu shetani akuwekee uchungu siku zote, uchungu moyoni mwako.
Do not allow the devil to put bitterness into you, bitterness into your heart.
Ndugu alikukosa mwaka jana, una uchungu, ukiamuka wewe tu.
A brother offended you last year, but you are still bitter. When you wake up, you see the same.
Je, ukaitwa leo na uchungu wako huu utaingia katika?
What if you are caught today with all that bitterness?
Unajiuliza maswali hayo.
Then you question yourself that way. If I'm called and in this condition of bitterness, I have not forgiven that sister, that brother, and I have not even forgiven my neighbors, will I be able to enter?
Nikaitwa hali hii ya uchungu huu, sijamsamehe ndugu, sijasamehe dada, wala jirani sijamsamehe. Je, nitaingia? Mbona hukeshi kusamehe?
Because you are not vigilant in forgiveness.
Kama ni wewe umekosa, si utapenda ndugu akwambie nimekusamehe?
If it were you having offended somebody, you will want that brother to say, I've forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko hapa nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kennedy,
That's why we are here, right behind the servant of God,
ili tukeshe pamoja naye,
so that we may be vigilant together with him,
tukiamini ya kwamba dhiki tunazozipitia
believing that the tribulation we are passing through, God said they must be there, but because he created us, that we do some good works, he's going to deliver us from all that.
Mungu alisema ziko, lakini kwa sababu yeye alituumba tuenende katika matendo mema, atatuokoa na hayo yote. Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu mwenye kukesha akijua kuna ufalme wa mbinguni, haya duniani haya hayako moyoni.
So anybody who is vigilant, knowing that there is the kingdom of God, the things of the world do not concern him.
Haleluya.
Hallelujah. They are not in his heart.
Hayako moyoni. Na vile ambavyo hayako moyoni, utaona Mungu anakupa.
And the way they're not in your heart, you find that God will give them to you.
Mungu atakupa. Havimo moyoni vya dunia hii.
They are not in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unawaza ya ufalme wa mbinguni.
You are thinking about the kingdom.
Vya duniani hivi unajua Mungu alituandikia tutavipata.
You know that the things of the world, it was written, they belong to us.
Hujichomi roho yako
But then you cannot hurt your heart because of the things of this world.
kwa sababu ya dunia hii. Unajua hivyo
You know that
ni ahadi ya Mungu utakuwa navyo,
it's a promise of God that we should own them.
Na vinapita, si vya milele.
And they are passing, they are not for forever.
Uwe na makochi yote yamejaa nyumba nzima, si kitu.
You may have sofa sets in all your houses,
Mimi yalikuja hata yako rohoni.
but they came, they are not in my heart.
Amen.
Amen.
Yako kweli.
Truly they are there.
Ni hapa duniani haya.
Those are things of the world.
Nilikuwa siyawazi.
I was never thinking of them.
Kumbe Mungu yeye anawaza hayo.
But then God was thinking about it.
Sasa sijapiga goti Mungu fanya mlango.
I have never kneeled down to pray for that.
Lakini kutaka nataka.
But then I have the willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akatimiza kwa wakati wake.
Then God fulfilled in his due time.
Lakini hata sitembei nikasikia ni waajabu.
But then I don't walk feeling that I'm so wonderful.
Hata.
No, not at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua hivyo ni vya hapa duniani.
I know those are things of the world, and I'm going to leave them.
Na nitaviacha. Taenda uchi vile ulivyokuja.
I'll go naked the way you came.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna mwingine anakaa duniani hapa.
But if you see somebody living in this earth, his heart is burning, I would have this, and I would have that, and I would have that there.
Anachomeka roho. Hapa ningekuwa na hiki, na hapa ningekuwa na hiki, na pale ningekuwa na hiki. Ni haki uwe nacho.
Yeah, it is rightful for you to have them.
Lakini Yesu alisema msiwaze hayo.
But then Jesus said, you should not think about that.
Ninyi tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza.
You seek for the kingdom of God first.
Hayo Mungu atawapa.
Those other things will be given to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Msitafute hayo ninyi, tafuteni ufalme.
Do not seek for them. You seek for the kingdom.
Ufalme ni nini?
What is the kingdom?
Unakesha kupenda ndugu, unakesha kuwa na amani na watu wote,
Vigilant in loving brothers. Vigilant having peace with all men.
unakesha kuhesabu watu bora.
Vigilant esteeming others better.
Huo ndio ufalme wa mbinguni.
That's the kingdom.
Na kutenda haki kwa wakubwa, kwa wadogo.
And doing what is right to big ones, small ones.
Huo ni ufalme wa mbinguni.
That's the kingdom of God.
Na hayo yote Mungu anasema atawapa.
And all other things God saying is going to be given to you.
Ukiyatafuta hayo utafanya dhambi.
If you seek them, you're going to commit sin.
Utakwaza watu.
You're going to offend people. You're going to offend people.
Utakwaza watu. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi walionisponsor nyumba hata leo sina namba, hata sijui.
Even those who sponsored me to have a house, I don't have their phone numbers.
Namba hata sikuitafuta.
Their phone numbers. I don't have them.
Sikuitafuta mpaka kesho.
I've never looked for that number even today.
Amen.
Amen.
Namjua kweli.
I know the truth.
Lakini kwamba nishughulike namba iko wapi hata leo.
But then to look to maybe to get their numbers, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni Mungu mwenyewe aliamuru.
Because it is God himself who commanded.
Nimelala kwa matope, nikichimba visima ndani.
I've been in a shanty house or digging wells inside the house.
Silaumu mtu.
But I'm not blaming anybody.
Sema Mungu, kama uliniita niishi maisha haya,
I'm saying, God, if you call me to live this life,
na ndio jina lako litatukuzwa, tukuza jina lako.
and that way your name will be glorified, then may you glorify your name.
Mtu akisema hodi,
If somebody says knocking, I'm saying it's upon you.
nasema hayo shauri yake. Kama anakuja kuokoka aje aokoke.
If he's coming here to get salvation, let him come.
Lakini kama anakuja kuchunguza, anaimbia Mungu vile, wacha nikaona anakaa wapi.
But if he's coming here to spy, or the way he's singing for God, let me go and see where he lives.
Anaje.
Okay, let him come.
Haya, Bwana asifiwe, asifiwe sana.
Oh, praise the Lord. Praise the Lord very much.
Haya, sisikii fedheha. Haya sawa.
I'm not dismayed,
Maana ndio maisha Mungu amenipitisha kwa hayo.
because that is the life that God has made me pass through.
Sisemi mtu kama mimi.
I'm not saying a man like me.
Mungu akitaka nikae hivyo anasema nini?
If God wants me to live that way,
Haya, asifiwe. Unasemaje?
okay, praise the Lord. What are you saying?
Nimekuja kusalimia. Karibu.
Okay, welcome.
Tunampa kahawa.
Give him a cup of coffee.
Haya, amani, amani.
Okay, peace, I'm going. He goes.
Atasema mtu huyu ana laana kubwa huyu.
Then he will say, this man has a great curse.
Najua mimi ni walana tayari.
I know I already have curses.
Ikiwa Mungu amekaa, amependa nikae kwa hali hii, tena kesho aniokoe, nani atazuia?
And if God has wanted, He has wanted me to be in that condition, and again tomorrow He delivers me, then He's going to stop that.
Hakuna. Kwa hivyo kukubali hali Mungu anayokupa kuishi kwayo ni jambo bora sana.
So, you should accept the condition that God is making you to live in.
Kuridhika na maisha ambayo Mungu amekupa kuishi.
Be contented with that life that God has given you to live.
Usiwe mtu wa kujitakia.
Do not be a man of looking for big things.
Utafanya dhambi nyingi, utakwaza watu wengi.
You're going to commit so many sins. You're going to offend so many people.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukawa huru, ukijua mimi niliumbwa kwa neema ya Mungu,
But if you can be free, knowing that I was created through the grace of God, that I may do good,
nitende mema, Mungu ajitukuze maishani mwangu,
and that God may glorify himself in my life, and then you leave yourself free
alafu ujiache huru, mwambie Mungu usinitukuze mimi, tukuze jina lako.
and tell God, not glorify me, but glorify your name.
Ndio mimi nilikuwa nikaomba Mungu usinitukuze mimi,
That's why I used to pray that God not glorify me, or maybe my children or my wife, glorify your name.
wala mke wangu wala watoto, tukuza jina lako. Kama tukiishi hali hii ndio utatukuzwa, tukuzwa.
If we live this life, you're going to be glorified. May you be glorified.
Tukuzwa wewe Mungu wangu.
Just be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina lako litukuzwe.
May your name be glorified.
Amen.
Amen.
Sasa ukiwa free namna hiyo, Mungu mwenyewe atajitukuza maishani mwako.
So if you're that way free, then God himself will glorify himself in your life.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 5:8, twende hapo.
You read for us First Epistle of Peter, chapter 5, verse 8.
Sisi letu
What you have to do
ni kukesha, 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 kutafuta la Mungu ni lipi.
is to be vigilant, being vigilant, being vigilant, being vigilant, seeking what is the way of the will of God.
Tusome 5 waraka wa Petro wa kwanza 8, ile yetu ya jana.
First Epistle of Peter, chapter 5, verse 8.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema ya yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour, whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, who hath called us into his eternal glory of Jesus Christ, after ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you.
Amen.
Amen.
Anasema mkeshe, msilale usingizi, mkeshe.
He said you should be vigilant. Do not fall asleep, but should be vigilant.
Kuteswa kuko, kuudhiwa kuko, kulala njaa kuko, lakini ni kwa muda.
Persecutions are there. Afflictions are there. Or sleeping hungry is there. But it's all for a while.
Lakini kwa wakeshao watathibitika kesho,
But those who are vigilant, they will be established tomorrow.
maana Mungu mwenyewe ndiye atakayewatengeneza
Because God himself will perfect them and put them into his eternal glory.
na kuwaweka katika utukufu wake. Lao wao ni kukesha tu, kutafuta la Mungu ni lipi na Mungu anataka nini.
All they have to do is to be vigilant, seeking which is the way of God. And God, what does God want?
Misemo yangu je, yapendeza Mungu?
Is my conversation pleasing God?
Majibu yangu nyumbani mwangu je, yanapendeza nyumbani mwangu?
Are my answers in my house pleasing God?
Je, mawazo yangu ni safi mbele za Mungu?
Are my thoughts clean towards God?
Je, nimeshinda mpaka jioni, nimetenda haki?
Have stayed the whole day? Have I done what is right?
Nimewaza iliyo haki?
Have I thought rightfully?
Mtu akeshaye namna hiyo, Mungu anasema ujapoteswa ni kwa muda kidogo, lakini watu kama wale wanaokesha nitawatengeneza na kuwathibitisha.
A person is vigilant that way. Then God is saying, even though you may be afflicted, it's just for a while. But such people, those who are vigilant, I will perfect them and establish them.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hawajitakii yao.
Because they're not wishing for themselves.
Amen.
Amen.
Nitawatengeneza na kuwathibitisha
I'm going to perfect them and establish them.
na kuwaweka katika utukufu wa Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
That put them into his eternal glory for the sake of the kingdom of God.
Kwa hivyo usiwe mtu wa kujitakia,
So do not be a person wishing for yourself.
utaumia roho.
You're going to hurt your heart.
Uwe na bidii ya kukesha tu.
You should be vigilant.
Umeshinda, je, umekwaza nani?
You have stayed the whole day. Who have you offended?
Jaliwe toba ya kujirudi kila wakati.
You should be able to have the repentance of returning every time.
Nimeshinda mpaka jioni, je, nimejenga au nimekwaza nani?
You have stayed the whole day. Have I edified people? Or have I offended anybody?
Mungu nisamehe yote ambayo nimeyawaza yasiyo ya haki, Mungu nisamehe.
Oh God, forgive me. All those things which I have thought, which are contrary to your will, and all those things that I've thought, which are contrary to your will.
Yote ambayo nimeyawaza yasiyo ya haki, Mungu nisamehe. Maana huu moyo wa mwanadamu huu ni uweke busy saa yote kuwaza ya Mungu.
Because the heart of a human being, you have to put it busy all times, thinking about the word of God.
Ukikaa robo saa tu bila kuwaza la Mungu,
If you take 15 minutes without thinking of the word of God, already the devil giving you to think of his own things.
shetani anakupa kuwaza yake tayari. Amen.
Amen.
Lakini saa yote umpi umoyo upi nafasi.
But all times, in your heart, you're not giving him a chance.
Hata unaweza kuwa unaimba saa yote imo nguvu.
You may even be singing that there's power.
Amen.
Amen.
Kila saa unaipa roho yako uipi nafasi, unaishughulisha na la Mungu.
So all times you're giving your heart, you're not giving the devil a chance. You're concerned with the word of God.
Hata watembea unaimba tu.
Even you're walking, but you're singing.
Lakini ukanyamaza kidogo nusu saa,
But if you keep quiet for that minute,
Huipi shughuli roho yako,
You are not giving your heart some concerns.
shetani anakupa kuwaza mabaya tu.
The devil will make you think evil things.
Maana kinasema chuo yeye anakesha yeye.
Because the Bible is saying he's very vigilant.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila saa umechoka, nasikiza nyimbo za Mungu.
But all hours, you're tired, but you're listening to the songs of God.
Hata unalima unaimba, iko lango moja wazi.
Or you may be in the field, but you're singing. You are singing, praising.
Amen.
Amen.
Hata unakula unatafakari la Mungu.
You are eating, but then you are meditating about the word of God. You are so busy.
Busy, umeupa shughuli moyo wako, shetani hapati nafasi.
You are giving your heart some concerns. The devil will not get a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata waenda kulala, moyo wako unaupa shughuli kuwaza la Mungu.
You are going to sleep, but then you are giving your heart some concerns.
Ndio utaona hizi ndoto nyingi nazo haziko hizi.
That's why you see all these other dreams are not coming to you.
Ndio mimi nilikuwa nikienda kulala natafakari mabaya ya baba,
That's why whenever I went to sleep, I was thinking about meditating about the evil things of my father, the way he's making us live poorly and he's not poor.
vile ambavyo tunaishi kama masikini na si masikini, twala kwa tabu na hatungekula kwa tabu.
We are eating through difficulties and we wouldn't be eating through difficulties.
Sasa ni mtu gani huyu?
Because what type of a man is this?
Ndio naona nimepanda juu huko, mabaya yanakatika gwede.
That's why I see myself flying up and then my wings are getting cut.
Lakini hata waenda kulala na tafakari la Mungu, nasikiza nyimbo za Mungu, na tafakari la Mungu hili.
But then you are going to sleep, you are meditating about the word of God, listening to praise songs, meditating the word of God.
Amen.
Amen.
Hata usiku utaona katika usingizi wako una neno ya Mungu.
You find that at night, in your dreams,
Haleluya.
hallelujah, you may find yourself praising in your heart
Waweza kuona unaimba kule moyoni unaimba, maana moyo wako
because your heart,
umeshinda ukitafakari ya Mungu.
you have been meditating about the word of God the whole day.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kukesha huko ni kukesha, huko huko ni kukesha, huko huko ni kukesha huko.
Being vigilant. That's being vigilant. That's being vigilant. That's being vigilant.
Anasema kesheni.
He says you should be vigilant.
Tusomee tena.
You read for us again.
Lakini wewe unaenda kulala unawaza mabaya ya dada,
But then you're going to sleep, you're thinking about the evil side of your wife.
jui nilikosea kuoa.
I don't know, I made a mistake in marrying her.
Ulikosea na uko naye ndani ya nyumba.
You made a mistake. And are with her in your house.
Ndio usiku utaona wadunga watu visu,
That's why you see in your dreams you are stabbing people.
nasema nimeota ndoto mbaya.
And then you say, I've had some bad dreams.
Ni huyu ndiye humpendi huyu ndugu.
It is because you don't love your wife.
Tusomee.
You read for us.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Basi.
Uzima una yeye hata milele na milele. Amina.
Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour, whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, who has called us into his eternal glory by Jesus Christ, after you have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesheni, maana Ibilisi anakesha.
So be vigilant, because the devil is vigilant.
Ndio tukasoma tena, anasema wewe binti Sayuni, wewe jiwekee miti ya kukuongoza.
That's why we read again, he's saying, O virgins of Zion, or put some way marks.
Unaendaje katika njia zako?
How are you going in your life?
Si utembee kila mahali tu.
You shouldn't be walking everywhere,
Najiwekea alama za njia, alama za njia na miti ya kukuongoza, ya kupima njia zako.
but you are putting yourself way marks. Way marks and some heaps to guide you, to examine your way.
Unatembea kwa mto, unaweka kwanza kijiti.
So you're walking to a river, you're putting a stump, a mark, because people are crossing the river.
Ukiona watu wanavuka mto, ana mti mrefu anaweka hivi.
They have a very big pole, they're putting it there, or there is a depth here, or this is a bit shallow, you're stepping there.
Hapa kuna kina, hapa kuko juu anakanyaga. Lakini wewe wakanyaga kila mahali tu, utakuta mguu umeenda,
But then you're stepping everywhere. You find yourself sliding
unaingia ndani unakunywa maji.
and going to the deep and drawn.
Lakini uwe na mtu wa kukuongoza, ukanyagapo unapapima.
But you should have that pole to guide you. You're examining where you're stepping.
Haleluya!
Hallelujah.
Misemo yako unaipima, mawazo yako unayapima, majibu yako unapima.
Your conversation, you're examining. You're examining your thoughts. You're examining your answers.
Mtu akeshaye.
You're a person who is vigilant.
Na ndivyo tulivyoanza sisi.
And that's how exactly we began.
Ndio nimekwambia ukirudi siku ya kwanza ya kuokoka kwa mtu, ndio
That's why when you go back to the beginning of your salvation, the time you had received Jesus Christ, the cautiousness that you had,
amepokea Bwana Yesu, kule kujali alikonako na kule kukesha ulikokuwa nako.
and the way you are so vigilant. Yeah?
Amen.
Amen.
Hata mtu akukwaze, sasa ubaki na makwazo hayo,
There's somebody offending you, and you remain with those offenses.
unajua hii ni dhambi.
You know this is just a sin.
Bwana Yesu alisema samehe,
Jesus said you forgive.
hata watafuta kitu umtendee huyo aliyekukwaza.
Even you're looking for something, and do good to that person who has offended you.
Nasema asante ndugu,
And then you say, thank you, brother.
najua nimeushinda ubaya kwa wewe.
You know, overcome evil with good.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukesha huko
So that vigilance
na kipimo hicho na bidii hiyo ndio shetani anaiwinda aitoe kwetu.
and that measure and that effort, that's the thing the devil is hunting to take it away from us.
Tuache kukesha,
That we no longer be vigilant.
tuwe watu wa kutangatanga
That we should be people walking around
ili shetani apate nafasi.
so that the devil may get a chance.
Ndio anasema jiwekee miti ya kukuongoza na alama za njia.
That's why he's saying, you put yourself some waymarks and some waymarks.
Nakumbuka nilipokuwa shuleni kule,
I remember when I was in school,
naona bidii hiyo bado, naomba Mungu anirejeshee.
I'm praying for that effort, at least God to give it back or to restore it to me.
Niko shuleni, ni mwana shule, lakini nakesha.
I was in school, I was a student, but then I was so vigilant.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja wanasema kuna Christian Union, nasema ndio.
One day they said there's a Christian union.
Tumchague Rimba awe chairman, nikasema sawa.
Or let us choose Rimba to be our chairman.
Lakini nikawaangalia,
But then I looked at them.
mbona kuna sherehe ya wakubwa, wanasema twendeni.
Why is it that when there is a celebration for the seniors, we say, let us go there?
Wanasema tuchanganye na mambo mengine humo mwanzele kidogo na nini.
And then they're saying, let us mix some other songs there.
Namwambia mwalimu ni vipi? Wajua sisi ni kwa ya shule.
Then he said, teacher, what are you saying? He said, no, I'm not singing the school choir.
Na anasema tudumishe utamaduni wetu. Ni sawa.
Because they're saying we have to continue with our tradition.
Ila mimi nimeokolewa mimi.
And again, I'm in salvation.
Nyimbo za dini za kishetani siimbi tena.
Or songs which are praising the devil, I'm not supposed to partake.
Sasa kama ni za kumtukuza Mungu tutaimba.
If the songs which are praising God, I'm going to sing them.
Ndio wasemaje?
So what are you saying?
Mtanisamehe.
You forgive me.
Tukusamehe tena.
We forgive you again.
Naambia mtanisamehe.
I told them, forgive me, because Jesus is the Lord.
Maana mimi Yesu ni Bwana. Ela tuanze tena kucheza mwanzele kwa che.
But we continue playing our traditional songs.
Alafu imo ngovo ngovo ngovo.
And then again we play praise songs.
Kuchanganya changanya huko mimi sina.
Oh, that mixture is not good.
Yesu wangu mimi si wa kuchanganya.
My Jesus is not supposed to be mixed.
Wakasema mfuteni kazi huyu.
Then they said, you sack him.
Tuliporudi huko shuleni wakasema huyu mfuteni,
When we went back to school, they said, you sack him.
mchague chairman mwingine.
That we choose another chairman.
Waambia ni sawa,
I said, that is all right.
tunataka amani sisi.
What I want is peace.
Haya, tukaenda kwa idara nyingine sasa,
Okay, we went to another department.
inaitwa ya debating.
It's called a debating department.
Wanasema father na mama mzuri ni nani?
And they said, Father, your father, your mother, who is good?
Nawaambia wote ni wazuri.
Then I said, all of them are good.
Who is better?
Who is better?
Amen.
Amen.
Wanasema father na mother mzuri ni yupi?
Then they say, your father, your mother, who is better?
Mimi tena tuanze father na mother mzuri ni yupi hapa?
Again, I begin debating about that.
Nawaambia kila mmoja ni mzuri.
I said, everyone is good.
Amen.
Amen.
Haya.
Okay.
Mapambano hayo
That is a struggle.
huko nako nikaangalia,
I also look there.
tuanze father na mother mzuri ni nani hapa?
We begin debating who is between them, who is good.
Haya, sawa.
Okay.
Amen.
Amen.
Niko ni mwanafunzi kweli, lakini nakesha kuangalia twaenda wapi huko.
I am there. I am a student, really. But then I'm vigilant, observing where are we going.
Nimejiwekea miti ya kuniongoza.
I have put myself waymarks to guide me.
Maana nikija hapa missionary anafundisha hapa.
Because when I come here, the missionary is teaching, you are in salvation, but then you should not be a man of scorn.
Umeokoka, lakini usiwe mtu wa mizaha. Maana mtu ili uingie dhambini shetani hukutia kwa mizaha kwanza.
Because for you to go into sin, you must be scornful first.
Hata kama ni ndugu yako, hata kama ni shemeji, lakini wewe ukiwa na mizaha utaingia dhambini kesho.
Even if it is your own brother, or maybe your sister-in-law. But then if you're scornful, you're going to commit sins.
Mizaha ni dhambi, itanitia dhambini.
Because being scornful is a sin. They'll make you go into sin.
Sawa.
I said, it's okay.
Amen.
Amen.
Nikawa huko wanasema wewe uzungumze na watu.
So I was there. They say, you're not talking to people.
Nizungumze na watu.
I talk to people.
Wataka tuzungumze nini?
What do you want me to talk about?
Ah, wewe kimya kimya uzungumze na watu.
Or you are very quiet, you're not talking to people.
Wanataka niwe na mizaha kama wao.
They want me to be scornful like they are scornful.
Amechelewa shule, ni msichana, na shule yetu ilikuwa ya wasichana na wavulana.
He's left from coming to school, he's a girl, because our school was a mixed school.
Haya, wale waliochelewa mbaki nyuma,
Okay, the latecomers
mchukue masilasha twende tukafyeke kule.
should remain behind that you take some slashes and go to slash.
Mwingine anakuja ananiambia hata mimi unanipatia slasha nifyeke.
Then somebody is coming there to say, you also give me a slash to go and slash?
We rimba, hata mimi unanipatia slash.
You, Rimba, even me to go and slash?
Hata mimi naye unanipatia slasha.
Even me also, you want me to go and slash?
Na najua mimi natoka Tezo kwetu, nikuchelewa ni kwetu.
And you know I'm coming from Tezo, our home is a bit far.
Namwambia ulipochelewa ulikuja ukaeleza shida yako ya inayokufanya unachelewa?
Then I tell her, when you came late, did you explain your problem that is making you come late?
Hujaeleza?
Did you explain it?
Haya, fyeka kwanza ndio ueleze shida yako.
Okay, go and slash, and then you come and explain later.
Amen.
Amen.
Hata mimi nifyeke.
So I should also slash.
Wafyekao ni wale waliochelewa.
Those who are slashing are those who came late.
Wewe umekuja mapema, umechelewa, nimechelewa.
Or have you come late or came earlier?
Haya,
I came late.
uwanja ndio huu, fyeke kwanza.
Oh, this is now your portion. You slash it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna upendeleo.
It's not being favoring people here.
Akasema ni mtu wa aina gani wewe?
So they say, what kind of a man are you?
Hata mimi nifyeke.
Even me to slash?
Sasa usifyeke na wewe umechelewa.
So you don't want to slash and you came late?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukamaliza hayo nayo.
Okay, we finished all that.
Najifunza kukesha nikiwa shuleni.
I'm learning to be vigilant while in school.
Nina mti wangu wa kuniongoza
I have my waymark to guide me.
na njia.
And I have a way and the way.
Najaribu kuweka huo mti.
So I continue putting that pole.
Haya, leo msamehe
But then today you forgive me, and tomorrow you also forgive me.
na kesho msamehe. Haya, baada ya kusamehe,
Okay, after the forgiveness,
amen.
amen. No, those who came late are going to slash.
Aliyechelewa ni afyeke. Hakuna upendeleo hapa.
No favoring people here.
Mniite mubaya, mnifanye nini?
You call me bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatoka huko salama salamini.
So I came up from that place very safely.
Walionipenda hawakunipenda, na waliopenda wapende.
Those who loved me, those who didn't love me. Those who love me, they continue loving.
Mimi nina mti wangu wa kupima pa kukanyaga ni wapi.
But then I have my pole to determine where I'm stepping.
Lakini wewe wakanyaga kila mahali tu.
But then you're stepping everywhere.
Ni uongoni wakanyaga, ni kwa uongo wakanyaga, ni kwa fitina wakanyaga.
Where there is lies, you're stepping there. Where there is discord, you're also going there.
Huna mtu wa kukuongoza wewe.
You don't have anything to guide you.
Haleluya. Oh, kesho mgongo unauma, sijui kichwa, sijui mimi naumwa na mguu.
Hallelujah. Or tomorrow your backbone is aching. I don't know, my leg is aching.
Ulikanyaga wapi?
Where did you step?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huna mtu wa kukuongoza.
Because you have nothing to guide you.
Unamwangalia ndugu huyu, haya maneno niletea haya, hii si ni fitina hii?
You're looking at this brother. Or the thing that is bringing to me. This is now discord.
Hii ni fitina hii.
This is now discord.
Namwambia ndugu, hapo ulipofika simama hapo hapo.
Then I tell him, brother, where you are, stop there.
Hapo ulipofika simama hapo.
Where you are, stop there.
Huyo ndugu msaidie.
Assist that brother.
Ukimnena hivi hutamuokoa.
If you talk about him that way, you're not going to save him.
Tusomee hapo tumalize hapo kwetu kwa jana.
You read for us that place and may wind up.
Yeremia hiyo, Yeremia 31:21, uteremke hapo.
The book of Jeremiah 31.
Wewe una mti gani wa kukuongoza?
So what do you have to guide you?
Ndio Mungu anasema rudi.
That's why God is saying, come back.
Rudi tena.
Come back.
Ulishinda miji gani ukaona baraka?
In which cities were you when you saw the blessings?
Ulishinda miji gani ukaona umepata amani?
In which cities were you when you saw the peace?
Si miji ya kupokea fitina kama hiyo.
Not cities that are receiving discord.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi kwa miji hiyo ulioshinda kwayo, ukaona waona baraka, miji ya watoleao Mungu, miji ya wapendao ndugu,
So come back to those cities which you were in the beginning, and you saw that you are seeing blessings. The cities of people offering to God, cities of people who are loving brothers, cities of people who are pardoning.
miji ya wenye kuachilia. Ulikuwa ukishinda miji hiyo ukaona una amani,
You used to be in those cities, and you saw that you had peace.
lakini leo wajishinda miji ya wenye fitina
But then today you are in cities of people with discord, and cities of people who are fabricating things.
na miji ya wanenao maneno ya uzushi, washinda miji hiyo.
You are dwelling in those cities.
Ndio maana waona shetani anakaa katika njia zao.
That's why you see the devil in your midst.
Ndio anasema rudi, rudi tena, rudi tena kwa miji ile, kwa miji ile uliokuwa ukishinda ukaona uzima, miji ya kutubu dhambi na kuacha, miji ya kutoa zaka na sadaka na shukrani,
That's why he's saying, return, return, return to those cities, to those cities which you were in before, and you saw life. The cities of repenting your sins and forsaking them. The cities of offering tithe and offerings.
miji ya kupenda ndugu, miji ya kuwa na amani na watu wote, miji ya kuhesabu Bora wengine,
The cities of loving brothers. The city of having peace with all men. The cities of esteeming others better.
na hao wanaoshinda miji hiyo ndio wana wa Mungu.
And those who dwell in those cities are the children of God.
Na tulianza hivyo, ndio maana tunaambiwa rudini, rudini.
And we began that way. That's why we are told not to return. Return.
Mbona watangatanga binti Sayuni?
Why are you wandering around?
Rudi tena, amani iko, kupona kuko.
Return. Peace is still there. Healing is still there.
Ni wewe ndio umetoka kwa hiyo miji, umeingia kwa miji ya uchungu, ya manunguniko.
You are the one who has gone out of those cities. You have gone to cities of bitterness, of murmuring.
Ulipoona uzima ulikuwa huko miji hiyo.
When you saw life, you're not in those cities.
Amen.
Amen.
Tusomee.
Jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea, rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Set thee up waymarks, make thee high heaps, set thine heart toward the highway, even the way which thou wentest. Turn again, O Virgin of Israel, turn again to thy cities. How long wilt thou go about, O thou backsliding daughter? For the Lord has created a new thing in the earth, a woman shall compass a man.
Mwanamke atamlinda mwanamume.
That a woman shall compass a man.
Na ni kweli.
And that's very true.
Mara nyingine huwa anaona waenda wapi? Naenda kanisani.
Sometimes I see, where are you going?
Na hiyo kichwa umepaka mafuta kweli?
I'm going to the church. Have you applied some oil in your head?
Hii kichwa yangu haina mafuta hii.
Oh, my head has no oil.
Kumbe yeye anaangalia yeye.
But then she's observing, where are you going?
Waenda wapi? Sinaenda kwa wandugu huko tukafanya kazi.
I'm going to brothers there.
Huo uso una mafuta huo.
Oh, have you applied some oil upon your face?
Mimi naona si lazima.
Then I see it's not mandatory.
Mafuta na jasho hili, asema hapana.
Apply some oil and so hot.
Huko ndio kulindwa huko.
That's being...
Na hiyo shati umevaaje?
And how have you worn that shirt?
Hiyo si ulivaa jana hiyo?
Oh, this one you wore yesterday.
Haizuru.
Oh, it doesn't matter.
Haizuru ya wapi?
It doesn't matter what.
Amen.
Amen.
Hai.
Okay.
Tunasimamiwa ndio maana tunaokoka.
We are being supervised that we are coming to salvation.
Maana ukaachwa utatoka hata na matambara utembee nayo huko, maana mwanamume ajali.
Because if you are left, you come here with rags.
Amen.
Amen.
Aliumbwa hali ya kutojali.
Because you are created in a way that you're not careful.
Lakini tuna watu wanaotulinda.
But then there are people who are compassing us.
Haya, umekunywa chai umemaliza ndio?
Okay. You have taken tea, you have completed.
Haya, hivyo waenda wapi?
So now where are you going?
Na hizo nywele zikoje?
And how is your hair?
Na huo uso umeparara hivi.
And your face is so dry.
Hiyo suruali nayo umevaaje?
And how have you worn the trouser?
Na mwenyewe waweza kutoka uende hata Mombasa na urudi.
But you can even go to Mombasa and come back.
Watu watakuangalia na yule mzee ukanda amefungaje yule. Kumbe huna mtu wa kusimamia.
People not observe you. How have you put your belt?
Maana umekosa mtu wa kusimamia.
Because you have nobody to compass you.
Kwa hivyo anasema rudi miji ile ile, njia ile ile uliyoiendea, utakuona Mungu anafanikisha.
So he is saying, return in those cities, in that way which you went before, until you saw God making you successful.
Kaona Mungu anabariki pale ulikuwa unakesha, wasikia umudeni.
You saw God blessing you there. You are vigilant. You feel that you are indebted.
Jumapili inafika nitatoa nini?
Sunday's coming, what am I going to offer?
Wasikia umudeni.
You feel that you're indebted.
Uko miji ya wakeshao,
You are in the cities of those who are vigilant.
wanasikia shauku ya kutolea Mungu,
So you feel your urge to offer to God.
ndio ukaona baraka inakuja pale.
That's why you saw blessings coming to you.
Leo umerudi, umetoka kwa miji hiyo,
But today you have gone out of those cities.
umerudi kwa watu wanaokaa vikao, wanasema kuna wanaokula.
You have gone to people who sit and they are saying there are people who are eating.
Yesu anasema alaye niachieni mimi.
Okay, Jesus is saying, leave the one who is devouring to me.
Kama yuko alaye, sadaka ya Mungu na shukrani ya Mungu, hiyo kazi si yenu ninyi, toleeni Mungu, nitawabariki.
If there is anyone who is devouring the alms of God and the thanksgiving of God, that is not your work, just offer to God. I'm going to bless you.
Na msiotoa, anasema laana itakuja na nitatuma mdudu wale.
And those who don't give, then he's saying a curse will come upon them. And I'm going to send some evils to come and spoil.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mmeacha nyumba yangu bila kitu.
Because I've left my house desolate.
Kwa hivyo huu ni wakati wa kurudia Mungu, maana tuliona baraka, tuliona uzima, tuliona amani.
So this is the time now we should return to God. Because we saw the blessings, we saw the life, we saw the peace.
Kwa nini leo isiweko?
Then why is it not there today?
Ndio tumuombeni Mungu wetu wa mwanzilishi huyu, popote pale aliyevunjika moyo, kwa aliyekata tamaa kwa sababu ya uzushi, Mungu aregeshe watu wako
Let us all pray to God, God of the founder, wherever you may be, to those who are discouraged, to those who are lost hope, because of any fabrication, that God should restore his people
Kwa mema, awaregeshe kwa miji ile walioishi kwayo wakapata amani.
into good things. That he should restore them to those cities which they were in before until they got peace.
Mungu ajalie kanisa lake popote pale toba ya kumrudia Mungu,
That God should enable his church wherever it is be, that the repentance of returning to God.
kurudi kwa miji ile ile,
Returning to those cities,
miji tuliyoshinda kwayo
the cities that we were in before, and we saw the blessings, that the Lord should restore his people there.
tukaona baraka. Bwana aregeshe watu wake huko. Kila uzushi Mungu atuponye nao, na kila lisilofaa katikati ya wanadamu, katika tawala zote duniani, kila linalowazwa lisilo la kufaa, Mungu atuokoe nalo.
Every fabrication, that God should heal us from it. And anything that's not good in the midst of all human beings, in all kingdoms of the world, anything that's being taught, which is not good, that the Lord should make us escape.
Amen.
Amen.
Dunia nzima kila linalowazwa ambalo si la kumpa mwanadamu amani, Mungu atuokoe nalo.
In the whole world, anything that's being taught, which does not give a human being peace, that the Lord should make us escape from it.
Kila linalowazwa dunia hii ambalo si la kumpa mwanadamu amani, Mungu atuokoe nalo dunia nzima.
Anything that's being taught in this world, which does not give a human being peace, that the Lord should make us escape from it. In the whole world.
Amen.
Amen.
Kama yuko aketie na kuwaza jambo ambalo si la kumpa mtu amani, na huyu amani na yule amani, ni apate amani yeye, Mungu atuokoe na jambo hili.
If there is anybody who sits down and thinking of something which will not give human beings peace, and this one peace, and that one peace, and that one he may get peace, then may the Lord save us from that.
Sisi hatutetaye ni Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuokoe dunia,
That the Lord should deliver us.
ageuze kila jambo hili.
That the Lord may overturn.
Maana sisi anayetutetea ni Mungu.
Because the one who defends us is God.
Anayetetea mnyonge dunia hii ni Mungu.
The one who is defending the weak in this world is God.
Mnyonge hawezi kujitetea.
The weak who cannot defend himself, the one who defends the weak in this world is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Anayemtetea mnyonge dunia hii ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo. Kwa hivyo lolote lile linalowazwa duniani lisilo la kumpa mwanadamu asiyeweza kujitetea amani, Mungu atuokoe nalo.
So anything which is being taught in the world, which does not give a human being who cannot defend himself peace, that the Lord should make us escape from it.
Mungu atuokoe nalo.
That the Lord should make us escape from it.
Mungu atuokoe nalo.
That the Lord should make us escape from it.
Na Mungu atuokoe nalo.
And the Lord should make us escape from it.
Na Mungu atuokoe nalo.
And the Lord should make us escape from that.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Na sisi atuteteaye ni Mungu.
Because the one who defends us is God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ageuze kila lisilo la kufaa.
That the Lord should overturn everything.
Na walioleta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And those who have brought their prayer requests, that the Lord should fulfill their desires.
Na watoto wetu wanaokalia mitihani kuanzia kesho form 4, kidato cha 4, Mungu aliongoza kidato cha 8 mpaka wamemaliza leo salama.
And our children who are doing examination from 4 from yes tomorrow, form 4s, that the Lord who guided those class 8 up they have completed their exams today, that the Lord should guide them safely to do the exams.
Hao nao Mungu awaongoze, awape salama salama, awape fahamu za kukumbuka waliofundishwa,
That he should give them understanding to remember what they were taught and to make them pass the examinations.
awapitishe mitihani yao. Amen.
Amen.
Pige magoti na mtumishi wetu hatumwachi.
Let us all kneel down, and the servant of God will not leave him.
Mungu atimilize amani mwilini mwake, amani kamili.
That the Lord should complete the peace in him. Peace, complete peace.
Na una lako tia hapo ndani, na Mungu wetu atatuokoa.
And you have your own issue also added there, and our God will deliver us.
Naomba tusimame. Tunaendea Pasaka yetu.
We are going towards Easter.
Jumapili tutaelezwa vile tutafanya,
On Sunday, we're going to inform you how we're going to celebrate it.
lakini hatuna makusanyiko ya kawaida.
But we don't have the normal gatherings.
Amen.
Amen.
Sisi tunaamini
But we believe
tukiomba hivi tukiwa nyuma ya mtumishi wa Mungu,
when we pray this way, behind the servant of God,
Mungu ametimiza kwa jina la Yesu kila dai tulilodai,
God has fulfilled in the name of Jesus Christ every demand that we put before him.
ametimiza na anatuokoa.
He has fulfilled, and he'll deliver us, because the one who delivers us is God.
Na sisi atuokoaye ni Mungu wa mwanzilishi, alivyookoa wana wa Israeli.
The way he delivered the Israelites.
Amen.
Amen.
Wamepangwa kuangamizwa,
There was a plan to make them perish,
lakini wale askari wa majeshi wa Shami
but the soldiers of
wakafanya wasikie kama ngurumo, kama jeshi kubwa laja,
they were made to feel like there is something roaring, that like big army is coming.
wakaacha boma yote wakakimbia.
So they left all their armorers and ran away.
Kumbe ni ngurumo ya Mungu tu.
Those were the roarings of God.
Kambi tupu,
And the camp was empty.
kabidi kuokota nyara tu.
They just went there to take captives.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wokovu wetu tunautazamia huu.
That is the salvation we are expecting.
Wewe tufunge macho,
So let us all close our eyes.
dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister for a closing word of prayer.
Asante Bwana, tunakushukuru kwa neema yako Bwana. Jioni ya leo Bwana, tunainua jina lako, Mfalme wa amani, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Baba. Ni kwa neema yako tu Bwana ndio tuko chini ya dari hili Baba. Asante Bwana kwa neema hiyo kuu umetuhurumia Bwana kufikia saa hii Bwana. Mungu, tulikuwa Bwana tusiofaa tusiotambulikana, lakini ni neema yako. Asante, asante Bwana kwa neno la uzima kupitia kwa mtumishi wako Baba. Tunainua jina lako tukikutukuza Baba kwa neema yako Bwana. Tumeona kweli si kipawa cha mtu yeyote Bwana, ni kipawa kutoka kwako, ili ulituokoa, ni neema yako Baba. Asante, uinuliwe, unastahili sifa Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe Bwana. Tufumue kwa amani Mungu wa mwanzilishi, tukaendelee Bwana kukurudia wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tufumue kwa amani mtumishi wako kule aliko Baba, endelea kumgusa Bwana kwa ajili ya utukufu Bwana kwa jina lako Mwokozi. Unaweza Bwana, na mnenaji Bwana, tie nguvu Bwana, na shughuli hata ile iliyo kwake Bwana mguse, endelea Bwana kufanikisha hali ya juu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kanisa sote, nyumba ya mwanzilishi Bwana, zidi kuvuvia na kuwatuliza mioyo kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante, unaweza Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe. Tufume kwa amani tukikurudia Bwana, tukiendelea Bwana kutafakari na kukurudia wewe Mungu wetu wa mwanzilishi Bwana. Asante, umeenda kutusaidia Bwana, lolote baya linalopangwa na yule adui Bwana, kwa jina lako limeenda kuharibika. Maana Bwana ndivyo ulivyosema, maadui wetu watainuka Bwana kwa njia hiyo moja, Bwana watakimbia kwa njia saba. Asante kwa ahadi kuu umetuwekea, tunaamini umeenda kusambaratisha kila lolote linalopangwa kinyume cha watu wako, kinyume cha kanisa lako, kinyume cha mwanadamu uliyemweka duniani. Bwana umeenda kuharibu, umeenda Bwana kusambaratisha mipango yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unaweza Mungu wetu, maana tulikuona tangu mwanzo Baba. Asante kutenda, kutimiza, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Asante Baba wa mbinguni. Amen.
Hallelujah Bwana. Asante Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Asante.
Amen.
Ndugu zangu, kuna njia mbili za mwanadamu achague mwenyewe. Njia nyembamba ni ya watakatifu walio na matendo na mawazo safi mbele za Mungu,
Hapo patakuwa na njia kuu na njia nayo itaitwa ni njia ya utakatifu.
na njia pana ni ya watu wenye kiburi, Wasiotaka kuziacha njia zao chafu, nao wataangamia.
Hapo